Enyi wanadamu, msaada umepelekwa kwetu, msaada unapatikana, msaada unapatikana. Anatuma neno, litakuja na mhubiri, utalipata kinywani kwa mhubiri kama namna hii. Hello? Mungu akishapeleka neno, amemaliza utendaji wake wote kwa habari yako. Neno la Mungu li hai, lina nguvu. Nguvu za nini hizi? Kama sio za kung'oa magonjwa yaliyokutesa, kama sio nguvu za kumpinga kibwengo na mashetani na wachawi wake, lina nguvu. Nguvu za nini? Lina nguvu. Okay. Uliwahi kufikiri hizi nguvu za neno la Mungu kazi yake nini? Yaani nguvu za kuwasha stima? Haina mambo mengine. Neno lina nguvu. Which kind of power? Ni nguvu ya kufungua, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kufariji, nguvu ya kumtoa mtu kwenye shimo. Hii ni nguvu ya ajabu katika neno ambalo Mungu analituma kwenu. Hakuna sababu ya kuendelea kubaki katika tabu ile pale tena. Anatuma neno. Ishu sasa duniani, nani analipokea neno? Nani analipokea neno? Na unalipokeaje neno? Ukilipokea neno, umepokea uzima wako, umepokea baraka zako, umepokea uponyaji wako.
Amen.
Mungu analituma neno. So ukilisikia neno, ukilipokea neno, mambo yako yote yameshughulikiwa. Mungu akilipeleka neno lake amemaliza. Ni wewe kulikubali, kuliheshimu, kuzingatia. Unapokeaje neno ambalo Mungu